Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii inahusiana na msanii kutoka lebo ya WCB. Hapa tunamzungumzia Mbosso Khan, na pia vile vile utamzungumzia msemaji wa msanii mmoja wapo ambaye ni msemaji mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hapa tunamzungumzia Mwijaku. Sasa Mbosso ni kwamba amefunguka, Mwijaku hawezi akamuogopa kwa sababu ya sababu tofauti tofauti ambazo amezisema. Kuwa nami twende pamoja tufahamu nini hasa Mbosso amefunguka. Ni kwamba kutoka lebo ya WCB, msanii Mbosso ameamua kumlipa Mwijaku kwa kusema kuwa kwenye maisha yake hawezi kumwogopa mwanaume mwenye kipara. Maneno hayo yamekuja baada tu ya Mbosso kusema kuwa sasa hivi ameacha kuposti vitu vyake vya kimaendeleo kwa sababu akiposti kuna watu wanadandia na kuanza kuongea wasivyovijua. Alipoulizwa na mwandishi wa habari, kwa hiyo umeacha kuposti kwa sababu ya Mwijaku, Mbosso alijibu, siwezi kumwogopa mwanaume mwenye kipara maishani mwangu. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, ni kwamba mwanzoni mwa mwaka huu Mbosso aliposti kuonyesha nyumba ambayo alinunuliwa na meneja wao wa enzi zile za Yamoto Band. Ni kwamba kuna sehemu alinunuliwa wote timu, yani ile bendi nzima ya Yamoto, nazungumzia waimbaji wale wakina Aslay, Mbosso pamoja na wengine wawili kama vile Beka na yule mwingine. Ni kwamba wote walinunuliwa nyumba. Sasa Mbosso yeye alivyoposti nyumba yake ile ambayo alinunuliwa na meneja wao mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Said Fella, ni kwamba Mwijaku aliingilia kati na kulizungumzia swala hilo katika mitandao ya kijamii akisema kwamba Mbosso ile nyumba sio ya kwake. Sasa kitu hicho ni kwamba sasa hivi Mbosso ameamua kwamba kusema kwamba hatakuwa akiposti vitu vyake vya kimaendeleo kutokana na watu wakiwa wanadandia vitu ambavyo hawavijui, ambapo hicho kitu ni kwamba kilileta mada kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Mbosso kusemekana kwamba aliposti nyumba ambayo sio ya kwake kwa mujibu wa Mwijaku. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ameamua kusema, lakini Mbosso alivyoulizwa kwamba je, unaacha kuposti vitu vyako vya maendeleo katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya Mwijaku, akasema kwamba siwezi kumuogopa mwanaume mwenye kipara maishani mwangu. So that's it. Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo tuna drop katika channel hii. Hii ni East Drama and your boys out.